Ushindi wa leo ni dalili nzuri, na Jumamosi wananchi wote kama walivyoitwa waweke bleach. Mimi nitakuwa pamoja na wao, nitajitahidi kwa kila linalowezekana niungane nao, kwa sababu tunakwenda kuandika ama kuweka alama katika mashindano haya ya kimataifa ya Champions League.
Watu wanasubiri kwa hamu bleach lako Vice.
Lipo, wasio na wasiwasi, siku bado zipo.
Ni mchezo namna gani pengine na plani zenu zikoje kuelekea katika mchezo huo mbali na yote ambayo yanaendelea?
Ni mchezo mgumu. Kundi letu, kila timu ina nafasi ya kusonga mbele. Kila timu iko katika nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa, lakini sisi tumejipanga, walimu wamejipanga, wachezaji wetu wanajua umuhimu na thamani ya mchezo huu, na tunaelewa kwamba Tanzania inaitarajia Yanga kuweza kuiona ikisonga mbele, na sisi kama viongozi wa Young Africans tunawaambia kwamba tutahakikisha tunailinda heshima ya Tanzania.
Maandalizi.
Maandalizi ni mazuri, mmeona leo sisi hatukuahirisha mchezo, hii ilikuwa ni sehemu ya maandalizi yetu.
President leo Joseph Guede ameingia kambani.
Joseph Guede.
Kulikuwa kuna maneno mengi yazungumzwa na baadhi ya wanamichezo kuhusu performance yake. Nyie kama uongozi imekuwa nzuri kiasi gani leo kumuona akifunga magoli kwa mara ya kwanza tangu atue Yanga?
Unajua juzi niliona mchambuzi mmoja nadhani katika Instagram anawalinganisha washambuliaji kwa idadi ya magoli, hasa washambuliaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu, wameweka washambuliaji kama watatu. Nikashtuka kama ile ndio level yetu ya kuweza kufanya analysis kwa watu wetu wa mpira, kwa sababu huwezi tu kumchambua mchezaji kwa idadi ya magoli, tena katika idadi ya mechi zisizozidi tatu, hujamuona, humjui alikotoka. Kwa hiyo nadhani sisi ambao tulimsajili Guede tulijua nini tunachokitarajia kwake. Hatutaki kuweka pressure kubwa kwake, tunajua ametoka katika kipindi kifupi cha kutocheza mashindano na atarudi taratibu, na leo tumemuona ameonesha kipi ambacho Guede anacho.
Kama tumeona orodha imetoka ya mashabiki wengi zaidi barani Afrika, Yanga mkiwaacha mbali watani zenu wa jadi milioni 35, wao milioni 10. Kwenu hii ina maana gani kwa tafasiri ya uongozi wenu?
Kazi bado ni kubwa. Sisi lengo letu ni sio tu washabiki hawa kuonekana kwa wingi wao, tunataka washabiki hawa watafsirike kwa kuichangia ama kuiingizia mapato klabu yao. Ndio maana moja ya nguzo yetu ya mfumo wetu wa mabadiliko ni kuhakikisha wanachama wanakuwa wanaongeza thamani kwa klabu yao kwa kujisajili na kuwa wanachama. Tumekuja na kadi ya kawaida na hivi karibuni tumezindua kadi ya aina ya black card ili kuwapa thamani wanachama wetu katika kuiongezea thamani timu yao.
Asante.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.